Asubuhi mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, naitwa Ramla Majaliwa na leo nakuletea kipindi cha mwanamke na jamii, na kipindi hichi leo tumetembelea kwenye soko ya Kalimabenge. Tutazidi kuhojiana na wamama mbalimbali ili tupate kujua matatizo yao na tupate kujua gisi wanavyoishi hapa kwetu. Ungana nami zaidi utapata kujua mengi, na niko naye mama hapa mmoja na nitamswali mawili matatu upate kusikia gisi atajieleza. Jambo mama, jina lako nani?
Jambo. Nangu Mapendo.
Mama Mapendo, unaweza kutuambia kutokana na hii uchuruzi yako ya avoka, papai na ndizi, proma shida gani yenye unapata?
Tunapata shida depo corona ilikuya, tupate tena biashara. Tunakuwa tunavirangua kuna natafuta, kama uyatafuta uyapata. Maanake tunaishi tu kumaisha ya yene iwelekei.
Mama, nilisikia mlikuwa mnarangulia Burundi na leo Burundi walifunga njia. Sasa hivi mko mnarangulia wapi?
Tunalangia kwenye milima, bakutoka kwa milima wakileta ndio tunauza juu depo balifungia kama njia tupate kila kitu.
Nabo wakubilima eske bana barangulishia sasa leo kisi mlikuwa mnarangua kule Burundi?
Hapana, inakuwa tofauti.
Na hivi bei ya avoka ya zamani aiza ya papai na ndizi ya zamani na ya leo inashuka wala inapanda?
Inapanda.
Na gisi bei inapanda hivyo mko mnapata faida kweli?
Hakuna hata faida tu tunapata.
Na ulikuwa narangua papai mbele.
Papai tulikuwa tungali tunarangua papai 5 5 mile. Lakini kule tunakuwa tunarangua 10 mile.
Na ukirangua vile zile papai tano zimile, eske unapata faida kweli?
Tuko tunapata kani faida ya kama ya mili fra kama ya 5 sana njoo hiyo hiyo.
Na hapa msoko mnasumbuliwa na mataksi ya serikali wala?
Ndio tunasumbuliwa nayo. Mataxi ziko mingi.
Ambako wanawalipisha mataksi?
Ndio.
Sawa sawa. Merci mère. Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia bado ningali msoka Kalimabenge na mwanamke na jamii inazidi kuhojiana na kina mama mbalimbali hapa msoko. Mama jambo. Jambo mama.
Jambo sana.
Mama, jina lako nani?
Vumilia Fedha.
Mama Vumilia, naona wewe ni mchuuzi wa machungwa.
Ndiyo.
Na hii machungwa mbele ulikuwa unairangulia wapi?
Machungwa nilikuwa narangulia Kigongo, Kabimba, Sange, Runingu, na kama yakiisha hapa tunarangulia kutoka nani ya Burundi, lakini tangia walifunga barabara na mafrontiere atupate tena matunda mzuri.
Sasa mama wewe unasema unarangulia Kabimba Kigongo. Kabimba na Kigongo habafungi manjia. Eske gisi ulikuwa rangua mbele na leo, eske uko na ni bei ni ile ile wala nao balipandisha?
Sasa kama mavuno ya Kongo ngali hapa kwetu Uvira ndio tunarangulia Kigongo na Kabimba. Kama mavuno inaisha ndio tunaanza chunga ya kurangulia Burundi mwezi wa 4. Tangia hivi korona iliingia atupate tena matunda ya Burundi, ndio maana matunda msoko inapunguka.
Sasa mama, na kama gisi tunavyojua corona iko, magonjwa ya corona iko, mnajikinga hapa msoko na corona virus?
Corona virisi tulishukuru Mungu sana juu Mungu atusaidia sana muji wa Uvira corona virisi haikufika. Na tukashukuru Mungu sana, tulijikinga na maombi.
Na hapa msoko mbona nasikia wanasema tu respecter ordre d'hygiène. Eske mko na bumba ya mai ene mnaweza kwa mnanawa kwa avaya kuingia msoko?
Ile bumba mai inakuwaka.
Inakuwaka?
Ndio.
Mbona sikuiona?
Iko komite na ingine kwa mabarabara mwa masiku mbili tunja waichini.
Sasa hapa bakilia kama nakia kubauzia, mko mnafanya, mko mnajikinga na corona.
Ni kusikilizana tu naye bei anauza anaenda kivyake na rudia kivyako.
Manake hapa bakilia mbwa oblige banawe wala wewe wakuzisha unawe.
Atubaoblige kunao wala sio kuisha tunawe, ni kila mtu kivyake.
Naona mko mnaterekea chini.
Sisi tunaterekea chini kufatana na hali ya maisha gisi Muvira maisha ngali chini sana. Bakubwa ya nchi wanatuachilia, batufanzie security ya kujua kama mtu anapasha terekea fa chakula ya matunda fasi nzuri. Batusaidie sana, tujengee soko, batutilie mangare fasi ya matunda kwa jua inatutesa, mvula inatutesa, tuna shida tu sana Muvira.
Manake mwe watu wa matunda tu ndo yabajengea vitanda. Naona mko mnaterekea mwote chini hapa.
Haiko batu ya matunda tu, karibu ni soko mzima, ni biangare mbili tu ndio biko msoko, batu ya ndagala na batu ya nyama. Maana wengine watu yote wakana terekea fasi ya mubaya.
Sawa sawa mama. Merci.
Sa merci na wewe.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, bado tu ningali Kalimabenge msoko, nazidi kuhojiana na kina mama mbalimbali ambao wanahusika na biashara hapa kwenye soko ya Kalimabenge. Ungana nami zaidi utapata kujua mengi yanayojiri kwenye hii soko ya hapa Kalimabenge. Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia bado ningali msoko ya Kalimabenge, nazidi kuhojiana na wamama wafanyabiashara hapa Kalimabenge, na leo hapa hivi sasa hivi niko kwenye wafanyabiashara wa dagaa mbichi. Tutazidi kuhojiana nao swali moja moja. Mama jambo.
Jambo sana.
Mama, jina lako nani?
Jina langu Sifa Kwibe.
Mama, unachuruzaka sambaza mbichi?
Ndiyo, sambaza mbichi.
Mama, unaweza tuexplique eske gisi unaranguaka hii sambaza na gisi ulikuwa langula mbele na kuleo kuko different?
Zamani tulikuwa rangua dagaa bei chini na tunafaidika, lakini kwa leo dagaa ishakuwa bei sana. Pompa ya dagaa tunakuwa naiuza saa 30, saa 20, saa 50. Manake hatupati hata faida.
Na hivi mnakuwa mnauza ile saa 30 saa 20, eske mko mnapata faida?
Faida hatupati kabisa.
Mnaishi aina batoto, nikizani uko na batoto.
Maana tunaishi kushida tu sana.
Na hivi fungo moja ya ndagala hapa ni ngapi? Fungo moja hapa.
Fungo mwa dagaa mbele likuwa ni 1000 francs, kwa leo nakuwa 2000.
Na hivyo hiyo pompa ya saa 30 mille, eske mko mnajiansortire kweli wala mnaona tu mwezi ikala chini juu mshazoea kazi?
Popa dagaa kwa leo hivi tunakuwa napata 2000, 5000, lakini zamani tulikuwa napata hata 10,000 mpopa.
Na hiyo 2000 5000 na uko na watoto, eske iko inabasaidia kweli kwa familia?
Na pale vile uko nasomesha mtoto, unakulisha watoto, gharama manake zinakuangalia ni weye. Tunapata shida, tunasumbuka sana.
Mama, nilikuwa penda tena nikuulize magonjwa ya corona iko eko hapa msoko mnajikinga aina ile corona?
Juu ya magonjwa ya corona tunavaa mfuko,
Mnavala cache-nez.
tunavala kashme.
Mbona wewe hauna hayo? Uliwaka? Ulisa?
Niko nao Mubumba.
Mbona saa uivale na unasema unajikinga na cache-nez?
Nilisaulika, niko nao Mubumba, nilisikia pumuzi naenda sana, nikaona hata sitaweza.
Sawa sawa, merci.
Okay.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia, bado ningali msoko Kalimabenge, tunahojiana na wamama wachuuza dagaa mbichi. Niko naye mama hapa. Mama jambo.
Jambo sana.
Mama uko bien?
Ndiyo.
Jina lako nani?
Chantal Mawazo.
Mama Chantal, naona uko mchuruzi wa sambaza na mikeke ukauka.
Ndiyo.
Mama, unaweza tuambia matatizo gani unapata mwa uchuruzi yako ya sambaza?
Tunateseka kwa sababu hali ni mbaya. Hali ni mbaya, biashara vinapanda bei. Maake hatujui tufanye nini na tuishi je?
Sasa biashara inapanda bei mama, eske ndagala nao mnaenda irangulia Burundi, juu Burundi wanafunga ma frontiere. Na mnaenda irangulia Burundi ndagala mbichi.
Ndagaa mbichi tunaziranguliaga hapa, lakini ile kavu tunaenda leta Burundi na tusaidiaka nayo hapa.
Sasa nasema hii mbichi hapa, unasema inapanda bei aje na mwa mnarangulia hapa na peshere wanavua hapa hapa kwetu?
Majira tunakangala kwanza mai yetu hapa.
Majira ya mai njoo nakatala.
Ndiyo.
Iko inaonekana ile kidogo kidogo.
Ndiyo.
Na pompa mwa mko langula ngapi?
Pompa mwa ishafika masaa 30, saa 40, saa 20.
Na ile saa 20 mille na uko na watoto, eske kuna kusaidia?
Maana ni vya kujikaza tu.
Ya kujikata kuona gisi mnazoea kazi ya mwezi kala chini.
Kuna gisi nyingine ya kufanya.
Na mikeke nayo bandro kuna ilangula ngapi?
Abandro leo napanda bei, tulikuwa nauza 30 mille, tulikuwa nauza 15 mille na 12 mille. Kule na kwa ma 30, 35, maana vitu yote vinapanda tu bei sana.
Maana vitu vyote vinapanda bei sana. Sawa sawa, pole sana.
Ndiyo, merci.
Asante. Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia, bado ningali msoko ya Kalimabenge na nazidi kuhojiana na wamama hapa. Mama jambo.
Jambo sana.
Mama jina lako nani?
Mie jina yangu Badesi.
Mama unalangulaka sambaza na wewe naona uko unachuruza sambaza.
Mie nakawa mashanje.
Mama shanje ndo ai.
Bale wakamata kumasahani mafungo.
Manake wao ulangulaka ile mabumba.
Hata sina mtai.
Una mtai unakamataka njo mashanje ile mashanje bana munailangulaka mufaso gani?
Ule wa bumba anapeleka kisa na sisi tunaenda tunakamate kumafungo.
Sasa vile fungo tano anaweza kupunguzia hata 1000 francs ya vile.
Ndiyo vya vile tu.
Na uko na watoto wangapi?
Batoto 10.
Watoto 10. Na unaishi tu na hiyo maisha ya mashanje.
Ndiyo, njo tunaishi tu nayo.
Na unafaidikaka hayo kukamata vile kumafungo vile.
Mwile fungo 10 sana toshele 1000 francs. Ile 1000 francs inakuwa profit yangu.
Maana mwele fungo 10 anakupunguzia 1000 francs, ile 1000 francs unafaidikia.
Ndiyo.
Na kusiku unaweza kamata mashanje mara ngapi?
Hata mara 5, hata mara 6.
Maana unafika na profit ile 6000 francs watoto wanakula.
Ndiyo.
Merci sana.
Asante.
Pole dada.
Msa.
Mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia ni mwanamke na jamii. Nilikuwa kwenye soko ya Kalimabenge na kipindi changu cha mwanamke na jamii. Kama ulivyosikia tuliojiana na wakina mama walivyoongea tatizo ambayo wanayoyapata kwenye hii soko ya hapa Kalimabenge. Na kwenda kumuona huyu anaitwa Dajane Mashimango, mama maendeleo, nakwambia nakupenda sana. Na muona anaitwa Darish Kanziko wa Apollo Londres, nakwambia tuko pamoja na ASOV TV.
Wamama wote wa ASOV TV nawaambia nawapenda sana. Watangazaji wote wa ASOV TV Tanzania tuko pamoja. Watangazaji wa ASOV Burundi nawapenda sana. Chadora Eveline tuko pamoja kwenye ASOV TV. Kwa hiyo na hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa nami Ramla Majaliwa, tukutane wiki ijayo. Bye bye.